Chomoza, a hub of hope.
Japhet sasa hivi amehamia Dar, imenishtua kidogo. Nikasema imekuwaje kutoka Nyamagana mpaka Dar, Kahama, sorry, Kahama mpaka umeamua kuja Dar.
Kahama, tupo Kahama ya. Ndio, ndio. Ndio.
Kilichokupelekea ukatoka Kahama Dar kuna nini hasa Kahama na ambako Kahama ukipati?
Unajua niliwahi kusikia pembeni mtaani watu huwa wanajadili kwamba kwa nini wasanii wengi wanapofanikiwa huwa wanahamia Dar es Salaam. Mimi sikuwahi kulichukulia hilo swali kama ni kitu kikubwa sana, lakini kuna mambo fulani mtu anayafanya kulingana na level aliyofikia. Na hili mimi nimekuja kuligundua sasa hivi. Kwa hiyo mimi kumekuwa na maisha fulani ambayo mimi mwanzoni niliona kama ni raha, lakini baadaye nikaona ni karaha. Hii habari ya kutoka Kahama kusafiri kuja Dar. Unakuta kwamba recording ya audio tunafanyia Dar es Salaam. Video tunafanyia Dar es Salaam. TV kubwa kubwa, asilimia kubwa pia ziko zinapatikana hapa Dar es Salaam. Sasa mimi unakuta kwamba kuna mialiko tofauti nayo mambo yote, bado kuna mialiko. Na mara nyingi kazi za Zabron zinapofanyika mimi ndo huwa nina, unajua pia hatuwezi kuwa tunafanya kazi halafu unaiacha inatoka pasipo kuhakikisha ubora wa kazi kwamba umekuwaje. Kwa hiyo kuna kipindi fulani pia huwa inabidi mimi niwe hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kwamba aidha labda kuna kazi tunataka kuitoa, kuna hatua hii na hii ifanyike kusudi kazi yetu ije iende kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo mimi nikawa natumia muda mwingi kuwa barabarani kuliko kukaa nyumbani nikapumzika. Kwa hiyo nitakuwa hapa Dar es Salaam leo, nikija kurudi Kahama unakaa wiki moja, unapigiwa simu, unahitajika labda kwenye kipindi cha redio, unakaa wiki moja unapata labda nyimbo ya kuja kurekodi, inabidi tena uje huku. Kwa hiyo nikasema hii pia sio nzuri kukaa barabarani. Kwa hiyo mimi nikaamua kuhamia hapa ili kuhakikisha kwamba kazi za Zabron Singers zinaenda kwa urahisi zaidi, lakini pia kazi za kwangu binafsi zinaenda kwa urahisi zaidi. Nadhani tu lengo ni hilo.
Unadhani kwa nini mnapendwa sana? Ulishawahi kukisi kwa nini Zabron anapendwa? Kwa sababu wimbo wa Sweet Sweet umetoka Novemba nadhani mwaka jana.
Yeah. Yeah, ilikuwa ni Novemba. Una miezi mitatu so far.
Una miezi mitatu na una kama viewers milioni 6.
Yeah, una miezi mitatu. 6 na laki sita.
Hii inanionyesha kabisa ni mnapendwa.
Yeah, ni kweli.
Watanzania wamewakubali na wanawapenda.
Ndio, ndio.
Unadhani kwa nini mnapendwa tofauti na vikundi vingine vilivyokuwepo vya gospel?
Mimi nikwambie kitu.
Ni utunzi? Ni aina ya nyimbo ambazo mnaimba?
Kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi yanachangia. Kitu cha kwanza, Zabron Singers tumejiwekeza sana kwenye ujumbe. Ujumbe ambao tunaufanya kwenye nyimbo zetu ni ujumbe halisi ambao unatoka kwenye Biblia, lakini namna ambavyo tunavyoandaa nyimbo sisi tunafuasili. Yaani unakuta kwa mfano kama mimi ninavyotunga wimbo, ninachukua mada kutoka kwenye Biblia lakini ninalifafanua. Kwa mfano kama nimeandika nyimbo ya fungu la kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana. Sasa siwezi kwenda nina flow hivyo, ninajaribu kufuasili, yani ninalifafanua. Kwa hiyo hii inamfanya mtu aelewe kwa haraka zaidi na ni rahisi kumgusa sana mtu. Kwa hiyo mimi nahisi pia ujumbe ni moja kati ya sababu, lakini kitu kingine melody ambayo tuko nayo sisi ni kitu kingine tofauti. Unajua ukifanya kitu kinachofanana na wengine inabidi uwe na nguvu ya ziada mara mbili ya wale wengine ili kusudi uonekane. Unanielewa? Lakini ukija na kitu tofauti, hata ukiwa kwenye level ya wale wengine, lazima mtu atakuja kugundua kwamba huyu kuna kitu fulani anafanya. Kwa hiyo
Umenifundisha kitu hapo, kufanya kitu kwenye level nyingine tofauti na mtu huyu ambaye anafanya.
ndio. Yeah.
Hiyo umenipa kitu kingine leo kipya.
Ndio, ndio.
Hongereni sana.
Asante.
Na ikapelekea sasa wewe kuamua kuwa solo kama Japhet.
Ndio, ndio.
Na baada ya, sio kwamba umekuwa solo kwa maana ukikiacha kikundi, la hasha.
Ndio.
Naamini bado unafanya shughuli za kikundi.
Yeah, hapana.
Au umetoka kabisa?
Hili swali unajua kuna kwanza mwanzoni wakati mimi ninafanya nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Salimia Watu, na nashukuru nyimbo imenitambulisha kiasi. Kienda mahali wanakuita Salimia Watu, hata waniiti nyimbo zingine. Sasa watu wakawa na wasiwasi kwamba hata kuna wengine walikuwa wananifuata inbox, wengine wana comment kwamba wewe sasa mbona unataka kuacha hawa? Mimi siwezi nikawaacha Zabron kwa sababu hivyo Zabron Singers unavyoiona asilimia 99 ya nyimbo mimi ndo ninaziandika.
Hiyo nafahamu.
Yeah, na
Hata Mkono wa Bwana najua umeandika wewe.
Mkono wa Bwana pia nimeandika mimi, Switi Switi na Kutuma Wimbo. Nyimbo karibia zote nimeandika. Sasa siwezi nikawaacha hawa, lakini isitoshe sisi tunafanya kazi kama familia. Inawezekanaje wewe mdogo wako useme umetengana naye mbali? Kwa hiyo ni ngumu sana kusema kwamba mmoja kati ya watu wa Zabron anaweza kajitoa akaenda pembeni, aidha labda hawa waimbishaji, mwalimu au mtu yeyote ambaye tunafanya naye kazi. Ni ngumu kwa sababu yani hata kama mimi ningesema kwamba kuna hii habari ya kwamba labda pia kwamba mmegombana kama kikundi au mmekorofishana kama kikundi, labda kikundi kinasambaa kinakufa. Kiukweli tunamuomba Mwenyezi Mungu na hatutarajii vitu kama hivyo, kwa sababu sisi tunafanya kazi kama familia. Kwa hata kama labda tumeshindwa kuelewana mimi kwenye uimbaji, bado tutakutana nyumbani, bado tutakutana kwenye meza ya chakula, bado tutakutana kwenye msiba, bado tutakutana kwenye kikao cha familia. Ni ngumu sana. Ambacho watu wanapaswa kukielewa kuhusu mapato ya YouTube. Ili video ikufaidishe ni ile ambayo inafuatiliwa na watu kwa kiwango kikubwa sana. Kweli tuna video kama 20, lakini unaweza kukuta kwamba labda Mkono wa Bwana ndio inaweza kutupatia pesa nyingi kiasi. Ndio.
Ambao roughly inaweza kuwa shilingi ngapi kwa video moja?
Nadhani ni siri ya kikundi.
Amekataa kuwa mwazi kwangu, lakini sio mbaya. Tuje hapa sasa.
Ndio.
Ninaamini mapato ambayo mnayapata kwenye YouTube yanawasaidia hata kama kikundi kutengeneza video nyingine.
Ndio.
Unaweza kuniambia Mkono wa Bwana imewasaidia nyinyi at least kufanya video zingine na kurani kikundi?
Yaani kiukweli maisha ya Zabron Singers namna ambavyo tulianza kwa kuomba. Yaani tunaweza kusema kwamba tulikuwa ni watu ambao tunaenda nyumba kwa nyumba, tunaenda mtu kwa mtu, tunaenda ofisi kwa ofisi kuomba msaada. Na huwezi amini, yani ilikuwa ni pesa, kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba ilikuwa ni pesa tu kidogo, lakini kwetu ilikuwa ni kitu kingine ni kigumu sana kuhakikisha kwamba tumepata pesa kutupeleka studio. Kwa hiyo kutoka kwenye hayo maisha, baada ya kukomaa na kuendelea kufanya kazi kwa kujituma, baada ya hii process ya YouTube kuingia na watu wengi kuifahamu kwamba ni moja kati ya sehemu ambapo pia kama kwaya inaweza ikajipatia kipato. Kiukweli tunamshukuru Mungu, imetusaidia mahala fulani. Kwa mfano mwaka juzi tulifanya mkutano wa hadhara. Tulifanya mkutano wa hadhara na ulikuwa ni wa wiki mbili, ambapo gharama zote za mkutano, kuhudumia wageni, matenti si na nini, viti, ulisimamiwa na kikundi cha Zabron Singers. Na huu mkutano ulikuwa chini ya, yani sisi tulikuwa tunasimamia kila kitu, lakini kanisa ndo lilikuwa linatoa mwongozo kwamba fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki. Na tulitumia almost milioni 7 kwenye mkutano ule, na 90% ya kile kilichotumika kinatoka kwenye mapato ya YouTube. Tulijaribu kuwashirikisha marafiki zetu pia ambao wako nje na wengine walioko hapa ndani wakatuchangia, lakini ndio hivyo. Na kitu kingine pia ambacho labda naweza nikasema kwamba pia kimekuwa ni faida kubwa kutokana na mapato ya YouTube, siku hizi tukitaka kurekodi, ukiangalia historia yetu, video zetu za zamani na za sasa hivi ni tofauti sana.
Sana.
Yeah.
Mmetoka mbali sana.
Kwa hiyo tumehama kutoka kwenye kufanya vitu vya kawaida sababu ya upungufu wa pesa. Tunakuwa na namna ya kufanya vitu kwa kiwango cha juu, kwa sababu wakati ikiwa pesa inapatikana, kwa nini tusifanye vitu vyenye ubora? Kwa hiyo kwa mfano kuna hizi nyimbo mpya za mwaka jana kuna na Kutuma Wimbo, kuna Switi Switi. Kwa mfano na Kutuma Wimbo wimbo mmoja tulitumia milioni kama 1 na milioni 2. Lakini nyimbo ya mwisho tulifanya wakati tunafunga mwaka Switi Switi ni nyimbo ambayo gharama ya wimbo ilikuwa ni milioni 3 kama na laki 5 kwa wimbo mmoja. Sasa ukienda kwenye maisha ya nyuma kule tulikokuwa tumezoea, milioni 3 na laki 5 ni pesa ambayo tungelipa albamu moja na tukashuti nyimbo 8. Yaani tungeshuti nyimbo 8 kwa milioni 3 na laki 5 kwenye kampuni yoyote ile ambayo inafanya video. Tofauti na sasa hivi kwamba tunaweza kutumia milioni 3 na laki 5 tukaiwekeza kwenye wimbo mmoja. Kwa hiyo ni kweli kwamba kuna namna ambavyo pia sisi kama Zabron channel yetu inatusupport, na hii inatokana na mafanikio ya kazi ambazo tumezifanya.
Mtu kumtungia nyimbo anaweza kukulipa shilingi ngapi? Maana hiyo ni good news kwangu.
Mimi naandika nyimbo kwa ni good news.
Kwa sababu najua sasa hivi nimeshukuru kwamba waimbaji wengi wanatamani kuandikiwa. Yaani sasa hivi kimekuwa ni kitu cha kawaida.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu anatafuta Jimmy, natafuta mtu kuniandikia nyimbo, nimlipe. Kwako mtu inakugharimu shilingi ngapi akulipe ili umwandikie nyimbo?
Nyimbo
500,000?
No, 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 no.
1,000,000?
Inategemeana na. Okay.
Kwenye hili Japhet naomba uwe wazi kwa sababu ni kitu cha kawaida.
Niwe wazi, okay. Mimi naandika nyimbo kwa 200,000.
Kwa 200,000 kwa wimbo mmoja.
Wimbo mmoja, ndio. Ndio.
Hakuna makubaliano mengine baada ya hapo.
Inategemeana unataka nini? Inategemeana unataka nini? Kwa sababu kuna mambo mawili. Kuna kuandikia wimbo na nikusimamie mpaka, yani maanake unanitegemea mimi nikusuggestie unaenda kurekodi audio na nani, na unanitegemea mimi nikuongoze kwenye ile nyimbo kwamba tunatengeneza sauti. Unajua, sikia nikwambie, wimbo ni kama ujenzi wa nyumba.
Sawa.
Unaelewa?
Sawa.
Baada ya kupata ramani, kuna kipindi utawaza niweke rangi gani? Kuna kipindi utawaza hapa sebuleni niweke nini, niweke nini, niweke nini, unaelewa? Sasa nyimbo baada ya nyimbo kuiandika, kuna kipindi fulani pia ukimtegemea mtunzi wa nyimbo kama ni mtundu, unaweza ukajikuta kwamba anaimodify ile nyimbo inakuwa ni kitu kingine kikubwa sana. Tofauti na kwamba kwa sababu mimi naandikia watu nyimbo nyingine, ananilipa tu pesa, ninamtumia nyimbo WhatsApp. Nikishamtumia hivyo atasikiliza kile nilichokiimba, anaenda anajifanyia recordings yeye mwenyewe. Lakini mtu mwingine unamwandikia nyimbo anataka umsimamie kuanzia mwanzo. Yani manake sasa nitakuandikia nyimbo, nitakufundisha sauti ambazo utaweka pale, lakini hata kama kuna vionjo vyovyote vile mimi nitabuni, nitakwambia hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi. Kwa hiyo wakati mwingine sasa bei pia zina tofautiana kulingana na ni nini unataka kiwepo kwenye nyimbo. Na
Watu gani ambao umewaandikia nyimbo hapa nyumbani kwa Dar es Salaam?
sio vizuri kutaja, by the way.
Sio baya. Sio baya.
Sio vizuri kutaja kwa hapa.
Sio mbaya.
Kuna watu ambao kwa sasa hivi mimi natamani I mean, yani natamani kuwabeba. Napenda sana mimi kukutana na watu ambao wana uwezo wa kuimba, lakini unakuta kwamba uwezo wao wa kuandika nyimbo ni kawaida.
Mfano nikikupa nafasi ya kutoa nafasi ya kumwandikia mtu wimbo, nikasema Japhet nataka umwandikie mtu nyimbo. Nani unapenda kumwandikia? Unasema bana Jimmy, mimi nikipata nafasi kumwandikia Joel nitatoa bonge moja ya song. Au nikipata nafasi ya kumwandikia dada yangu Rose, au nikipata nafasi ya kumwandikia Miriam Lukindo au Miriam Jackson au Martha Mwaipaja, kitatoka kitu kizuri sana. Na I wish, nani unatamani kumwandikia?
Martha.
Na nilihisi hicho kitu.
Martha Mwaipaja.
Martha Mwaipaja unatamani kumwandikia.
Yes. Tena bure kabisa. Yule naweza nikamwandikia bure.
Mwingine ambao unatamani kumwandikia kama kwa upande wa wanaume
Kwa upande wa wanaume. Kwa upande wa wanaume mtu ambaye anaweza kafiti kwangu kweli.
kidogo naona kama Ambwene anaweza akafiti kwa sababu ya the way anavyoimba kidogo.
Sasa huwezi amini Ambwene, na ndio maana mimi nilimtafuta kufanya kazi na yeye. Ambwene naheshimu sana tungo zake.
Yes.
Na hata nimekuwa kuna baadhi ya nyimbo mimi nimetoa, kuna comment nyingi sana nakutana nazo kwa nyimbo za kwangu binafsi, wanasema yani brother unafanya kama Ambwene, yani jumbe zako ni jumbe fulani hivi zina.
Yes.
Kiukweli mimi Ambwene ni mtu ambaye namuelewa. Sasa mtu kama Ambwene mimi namwandikia nini? Hapana, hapana, Ambwene hapana. Na hata wakati mimi nafanya naye collab nilimwambia kaka, mimi nataka nipate ladha yako. Kwa hiyo kwenye ule wimbo tumefanya na Ambwene, kipande alichoimba yeye ni kitu amefanya yeye, na kipande nilichoimba mimi ni kitu nimefanya mimi.
Okay.
Yeah.
Kwa wadada hapo ukitoa Martha?
Nikitoa Martha. Nikitoa Martha. Jessica Honore.
Jessica, Okay, okay.
Yeah. Jessica Honore. Unajua mi pia na hata mtu anapokuja mimi nimwandikie wimbo, kitu cha kwanza kabisa tunapokubaliana mimi namwambia nitumie sauti yake. Atume either wimbo wote ambao amewahi kurekodi, hata kama hajawahi kurekodi nisikie voice note. Kama yuko mbali anitumie hata voice note nione hao watu nao wataja naamini naweza nikawamudu yani. Unaelewa? Lakini mimi naweza nikawaandikia wimbo mtu yeyote. Wengine siwataji kwa sababu nina uhakika wako kwenye level ambazo mimi ni mtu mdogo sana kumwandikia. Unless kama akinipa hiyo heshima, mtu yeyote mimi namwandikia wimbo. Lakini Lazima tukubali tuko na levels na ili hata Mungu analitambua. Mimi kuna watu ambao nawazidi kwa level yangu, lakini na mimi kuna watu ambao wananizidi kwa level zangu. Lakini kumzidi mtu kwa level haimaanishi kwamba hawezi akakufanyia jambo. Ya hiyo inategemea tu na mtu yote, mimi naweza nikamwandikia wimbo. Lakini hao niliowataja, kuna kipindi natamani niwafanyie hivyo, lakini basi nani tu huwezi jua kwamba yeye mwenyewe anajifikiriaje, analionaje hilo swala. Na kuna wengine pia wanapenda kuandika nyimbo, wengine pia wanajiamini na hizo kazi wanazozifanya ni nzuri. Na sisemi hivi kwa sababu labda kazi zao mimi nazichukulia chini, hapana. Na waheshimu tu, lakini wanatamani siku moja naweza nikafanya nao kazi katika upande wa kuandika.